Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwekea video kadhaa hapa ya Sonko, muone bodyguard yake vile napiga son in law makofi mbele yake. Hiyo ni kitu ambao walipanga. Nitaongea na yeye hivi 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 hivi, ukimwona na bie vivi mwai kofi ndio apate rada. Hiyo ni kitu amepanga. Hii video au vile Sonko amefanya, watu ambao iko nje ya ndoa, ambao hujui ndoa ni nini, wanaweza support Sonko, watasema Sonko amefanya kitu mzuri sana. Watasupport Sonko, majenzi watasupport Sonko, wengine watasupport Sonko. According na sisi ambao tuko kwa ndoa, hapa Sonko amefanya makosa kubwa. Sonko ako na kosa kubwa. Sonko ako na kosa kubwa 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 sana. Mi Sonko sijamsupport bila amekuja kudress son in law, hata kama son in law amepiga mtoto wake, lazima usikie two side of the story. Hakuna haja kukuja kwa bedroom ya son in law na mabodyguard kwa sababu we ni Sonko. Umefanya makosa kubwa sana, hakuna kitu yote hapa, lakini majenzi wataona umefanya kitu mzuri. Angalia bila liwaiwa kofi na bila walikuwa wanaongea, na ndio niendelee kuongea.
Kwa nini unapiga mtoto?
Nikampiga.
Hiyo amefura.
Umenipiga and then you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha na mdomo mtoto wangu amekosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomesha, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi kukupiga sasa utasikiaje?
Kasikia vibaya.
Oh, mtoto wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Msiri.
Ah,
Wewe mtu ni nini? Simsikize ile vitu ameambiwa.
washini. Kuna watoto wako, wacha.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unanipiga mtoto?
Sorry.
Nakulipia watoto wako school fees, nakulipia rent, nakulipia chakula, shopping nawafanyia, kila kitu.
I'm sorry.
Why you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why you beating my daughter?
Nimetoka,
Mmoja mwisho kama bibi na bwana.
nimekuja kukaa peke yangu nihisi
Unampigia nini? Lazima la kwanza mbona umefusha mdomo?
nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Kwa sababu bila mtoto. Unajua mtoto wangu ametakuwa.
Siwezi muoa, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo.
So umepiga
Tumekosana kidogo boss.
amepiga mama yake akiingia
Wait, wait, are you okay, Fatma?
shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is that my daughter?
I'm sorry.
Unataka kututi na wewe sasa hivi. You want to do now?
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, wacha nijitayarishe.
I'm sorry.
Ukimpiga tena anago to this video viral. Ukimpiga tena
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu mbili.
Tena si mkosea ndio kwa nini unapiga? Hiyo order, what is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mchezo kwa kamera, what is this? What is this? What is this?
I'm sorry, sorry. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie kumgusa mtoto tena. Sina utamuua hata mimi nitakuua.
Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Oh, I'm sorry. I'm sorry, sorry.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani. Unajua mama ako wapi? Wewe unanipigia mtoto. Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka nimekuja kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini? Wewe unazidi kupiga mabibi sisi.
Ah, pole sana.
Kwa nini unapiga bibi yako?
Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just sema ya tupatie break. Unaweza tupatie break.
Anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuongea maneno huko. Wewe unanipigia mtoto, sisi tutakuumiza.
Sitamaliza.
Sasa hivi kujizuia tunajizuia kama kuna watoto tena na yeye.
Wachana naye, please, wachana naye. Akona watoto, wataka watoto waone hii drama.
Sawa sawa.
Wachana mfurahi just wachana naye. Hata tuchukue mtoto twende nyumbani, ukifika kwa bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not. I will not next time.
Wewe, piga mtoto wangu tena. Nyumbani tu unakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time, touch my daughter again. Unajua mzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe? Sasa watoto, sitaki kukosea. I'm giving you the last one. Umenipiga mtoto over 10 times.
No, no.
Kwa mguse, mguse.
Ako wapi?
Kwa nini unapiga mtoto?
Mpiga.
Hiyo amefura. Fura.
Umenipiga, man, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha na mdomo mtoto wangu amekosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, siku wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Nipige.
Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Hey, leo.
First of all, you're the type of woman.
Ni about Sonko.
First of all, you're the
Kufanyia rent na kulipia, why is that my daughter? Unataka kututi na wewe sasa hivi? You want us to deal with you now?
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, be strong. Wacha nijitayarishe.
Sorry.